Na mtazamaji, mtoto mwenye umri wa miaka 11 katika kaunti ya Kwale anaendelea kuwasisimua wengi jinsi anavyong'amua na kusimulia historia ya viongozi watajika Afrika bila kusita. Mwanahabari wetu Tobias Chanji alimtembelea mtoto huyu katika shule ya msingi ya Mwaroni na nyumbani kwao na kuandaa ripoti ifuatayo.
Welcome back. My name is called Abdul Wafula. Welcome to the Struggle for Independence Kenya, the second president of Kenya, Daniel Toroitich arap Moi. Moi was born in Sacho, Baringo District in 1924. He first attended Kabartonjo Primary School in 1934 and then Kapsabet Government School in 1938. He taught at Tambach Primary School, where he was the teacher. Later, he was transferred to Tambach Teachers College as a deputy principal, where he taught up to 1954. In 1955, he was elected to the Legislative Council to represent the Rift Valley region. On 27 March 1960, Moi was elected the deputy treasurer of KANU in absentia, and on 25 June 1960, Moi was among the founder members of Kenyan African Democratic Union.
Ni kijana Wafula akisimulia historia ya rais wa pili wa Kenya, Daniel Arap Moi. Na hakusita pale, bali pia akatupa historia ya rais wa kwanza wa Tanzania, Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere was born in 1922 in March the shores of Lake Victoria in Tanzania. He attended Butiama Primary School and later received his secondary education at Tabora. In 1952, he joined Tanganyika Africana Section and he was elected the Secretary General. In 1953, he was elected the President of Tanganyika. In 1954, he revived the Tanganyika Africana Section and formed Tanganyika African National Union. In 1960, he was elected the Chief Justice. In 1961, Tanzania got independence and became the Prime Minister. When Tanzania became a republic in 1962, he became the first president of Tanzania.
Katika darasa hili la sita, Wafula ndiye mdogo na njia yake ya kusimulia ni sawia na ripota aliyebobea. Anasema kuwa ndoto yake ni kuwa mwanahabari na anawaenzi wanahabari wa KTN kama vile Duncan Khaemba na Ali Manzu.
Nilikuwa nafuatilia vitabu, nasoma somo la jamii.
Japo sifa zake zimesambaa kedekede baada ya binamu yake Moses Ngala kuweka mtandaoni video yake akielezea usuli wa Rais Mzee Jomo Kenyatta. Walimu hapa wameduaa wasijue kama kuna habari kama hiyo na hata kushangaa walipotazama kwenye simu ya rununu.
Wafula ni mtoto mwenye bidii, mtoto ambaye akiwa na shida yuko tayari kuongea shida yake, mtoto mnyamavu, mtoto ambaye hushirikiana na wenzake darasani.
Wafula anatoka katika jamii maskini huku akiishi na mamake tu na dada wawili.
Alikuwa anakuja na vitabu hapa nyumbani, anaomba nyumbani walimu. Hata wakati alikuwa huko shule yenye inaitwa Mwanjamba kwenye msichana mkubwa alifanyia mtihani, alikuwa anapenda kuomba vitabu. Sasa hivi vitabu alikuwa anasoma tu hapa. Anasoma tu kwa hii nyumba yenye umeona hii miezi nimekaa hapa. Anasoma tu akiambia mwenzake, mimi nimesoma historia ya president, hata mama hajui president wake wa kwanza. Sasa na kama jokes hivi na anasoma anashika. Akasoma huyu baba yake Raila anasoma anashika. Akasema mama, mimi nataka nisome. Nataka pia mimi nikuje nikuwe kama watu wengine hawa. Sasa nataja kina Mheshimiwa Raila, President Uhuru Kenyatta, na hao wengine wengine. Sasa mimi nataka nisome historia yao ikae kwa kichwa.
Bila shaka ni talanta ambayo ni adimu kupatikana. Kulingana na mtoto Wafula, atatia juhudi na kuhakikisha kuwa amevuka milima na mabonde kuikuza. Tobias Chanji.